Ukisikia kumekucha basi ujue kumekucha kweli. Diamond Platnumz amemtolea uvivu Mange Kimambi na kumwambia kwamba tabia ya uchonganishi anayoifanya kwa wasanii wa nyumbani Tanzania haisaidii chochote. Zaidi kama ana nia njema na wasanii wa Tanzania basi aweze kuwasupport na kuweza kuungana ili waweze kwenda kushindana na wasanii wa mataifa mengine. Lakini hii ya kukaa sijui ngoma ya Kiba imekuwa kubwa kuzidi ya Diamond, sijui ngoma ya Harmonize imekuwaje, haitosaidia chochote. Anasema kwamba tabia ya uchonganishi kwa wasanii wa Tanzania haisaidii chochote. Ni kama dongo ambalo ametupa gizani, lakini moja kwa moja likamwendea Mange Kimambi kwa sababu ndiye mtu ambaye anaendelea na ile kampeni yake ya kumsupport Alikiba, na akasema kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye hapendi wenzake wafanikiwe, anaishaini mwaka mzima. Baada ya kuona Kiba ametoa ngoma wiki moja tu ngoma imehit, Diamond ni kama vile kaona wivu, hatimaye akaona amshawishi nani Mr Flavour watoe ngoma, na akaona haitoshi, ameamua siku ya leo kudrop ngoma yake ya Kamata. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yamekuwa mazito. Lakini sasa baada ya Diamond Platnumz kuweza kuandika hicho alichokiandika, Harmonize ni kama vile amemjibu na kumwambia kwamba aende tu YouTube akacheki goma lake. Mambo ya uchonganishi yanahusiana nini? Watu kinachoangaliwa ni mziki mzuri. Kwa hiyo kuna bato kubwa sana ambayo inaendelea katika mitandao. Diamond kamjibu Mange Kimambi, Harmonize kaja kumpiga kijembe Diamond. Kwa hiyo haijulikani la nani ni la nani wala la nani ni la nani. Kwa hiyo mambo yamekuwa mazito, Insta imekuwa ya moto hivi, yani kama hauna bando da nakupa pole kiukweli. Iko hivi, kupitia Insta story ya Diamond Platnumz alienda kuandika kwamba mnapoteza muda mwingi sana kwenye kuchonganisha wasanii wenu wa Tanzania ili wagombane, badala ya kutumia muda huo kuwapromoti ili tukashindane na wenzetu wa mataifa wengine na kuleta heshima katika taifa letu. Aibu. Alafu pale mwishoni akaweka ile Diamond Platnumz kwamba aliyeandika jambo hili ni Diamond. Anasema kwamba mnapoteza muda mwingi sana kwenye kuchonganisha wasanii wenu wa Tanzania. Yaani ni kwamba yeye amejitoa, anawaambia sasa wale wachonganishi kwamba mbona mnapoteza muda kwenye kuchonganisha wasanii, lakini kwa nini huu muda ambao unaotumia kwenda kuchonganisha wasanii wenu wa Tanzania usitumie kupromoti kazi zao kwa umoja wao, waweze kwenda kushindana na wasanii wa mataifa mengine kama Nigeria, Uganda, Kenya, sijui Afrika Kusini na duniani huko. Lakini nyie mko busy mnawachonganisha na posti zenu zimekuwa za uchonganishi, amuoni kama mnapoteza muda. Ndicho ambacho Simba alikiandika. Moja kwa moja likaonekana ni dongo la Mange Kimambi kwa sababu ya kitu kimoja. Ni takriban kama wiki na nusu au wiki moja, Mange Kimambi amekuwa akimsupport sana Alikiba baada ya ngoma ya Ndombolo ya Kings kutoka, na ikaonekana kwamba Mange ameikubali sana hadi akawaomba mashabiki kurekodi clip zao, wanakuwa wanamtumia Mange then anakuwa anaziposti, na akaa anasema kwamba Kiba ndo msanii kwa sasa hivi, ametoa goma kali, kila kona ya Tanzania linachezwa na nje ya Tanzania, kwa sababu tumeona hata clip zingine za watu kutoka mataifa mbalimbali huko amekuwa akimtumia Mange na anaziposti hadi wengine, yani unaona kabisa huyu sio Mwafrika lakini anacheza ile goma. Sasa baada ya Uncle Shamte siku ya juzi kuposti kwamba wimbo wa Belina wa kwake Mr Flavour featuring Diamond Platnumz na Fally Ipupa unatoka, ikaonekana kama vile Diamond Platnumz amemsukuma Fally Ipupa kutoa ngoma ile. Mange akaanza kumtukana, akasema una roho mbaya, ni kweli namuunga mkono Baraka the Prince, una roho ya kishetani, unang'ang'ania kutoa ngoma hali ya kuwa mwenzako ametoa wimbo juzi, si umwache kwanza wimbo wake ushine, sijui nini. Akaongea maneno fulani mengi sana na ikawa kama vile kuna uchonganishi, na ndipo ambapo ile gari yake ikafika. Basi ndo mambo yakazidi kuwa mambo, huku gari, huku sijui ngoma, huku Kiba, huku Diamond, mambo yakawa mengi sana. Kwa hiyo ndicho ambacho Simba anakisema kwamba huu muda mnaotumia kwanza kuchonganisha wasanii kwamba mimi na roho mbaya, sijui Ali ametoa wimbo, sijui nini, mbona kuna muda kila msanii huwa anatoa wimbo na hakuna uchonganishi, kwa nini mambo yamekuwa hivi? Kwa hiyo kile alichokiandika ikaonekana ni kwamba ni kama vile moja kwa moja amempiga dongo Mange Kimambi. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuandika hivyo, Harmonize alikuja kama vile kujibu, kwa sababu tulikufahamisha kwamba Harmonize ataachia wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Sandakalawe majira ya saa 1 za usiku. Tayari ameshauachia. Akaenda kumjibu kupitia Instagram page yake kwa kuposti video fupi ya ule wimbo wake na kuandika Kuna neno fulani alianzia ambalo sio zuri, akasema kwamba spika sasa hivi zimeweka sauti ya juu kabisa kusikiliza goma la Sandakalawe. Wachonganishi wote tukutane YouTube only miaka 18, yani watu wa miaka 18 tu ndio waweze kwenda kusikiliza, kwa sababu watoto walio chini ya umri wa miaka hiyo ule wimbo hauwafai, kwa sababu ni wimbo wenye maneno mazito mazito. Na akasema haya, wachonganishi wote tukutane YouTube, Konde Boy say so. Akaweka kile kiemoji cha shega, poa, barida, shwari. Akaameka kile kidole cha dole gumba lile. Sasa alichokiandika kwamba wachonganishi wote tukutane YouTube, na tayari mtu ambaye alikuwa ameandika kwamba mnapoteza muda kuchonganisha wasanii wenu ni Diamond. Kwa hiyo ikaonekana kwamba Harmonize pia amekiona kile alichokiandika Diamond, ndio maana akaamua kutumia neno wachonganishi. Kwa hiyo kuna battle fulani ambayo inaendelea hapa kati, lakini ukienda moja kwa moja kwenye dongo la Diamond ilikuwa likimuhusu Mange Kimambi, kwa sababu Mange ndiye ameonekana kwamba anachonganisha wasanii wa Tanzania, huku anasema hili, huku anasema hili. Kwa hiyo na hata kuna kitu Mange alikiandika akasema baada ya Alikiba kutoa wimbo kila mmoja sasa hivi amekuwa aking'ang'ana kutoa wimbo. Mbona watu wengine huwa wanatoa wimbo na panapoa? Kwa nini Ali ametoa wimbo kila mtu amekuwa busy kutoa wimbo? Wacha nikusomee kile ambacho Mange aliandika pia. Kupitia Instagram page yake aliposti cover ya wimbo wa Ali na kusema kwamba watu wanatoaga nyimbo kutwa ila huwa kuna amani nchini. Wewe nyimbo mbili tu Instagram imegeuka Iraq. Full vita. Sasa sijaelewa wewe ndio wanakuogopa sana ama mbona wengine wakitoaga ngoma huwa hakuna vita kubwa kama hii? Yaani umefanya kampuni nzima imeingia vitani. Ukiuliza tatizo ni nini, unaambiwa Kiba katoa hits ikachezwa na Watanzania kila pembe ya dunia. Mpaka umalize kutoa album yote, si watu watakuwa wametoana uhai kabisa. Ila bora umevaa kikomando utuongoze kwenye hii vita, General Alikiba. Akawa ameposti vile kwamba Ali ametoa ngoma, wako bize, wanapambana, kila mmoja Diva anajibu hichi, Juma Lokole anaandika hichi, sijui nani anaandika hichi, lakini mbona wao huwa wakitoa ngoma panapoa. Kwa hiyo Ali kutoa ngoma mbili ni kama vile Insta nzima, nchi nzima kwenye upande wa muziki wameingia vitani. Harmonize katoa ngoma, Diamond katoa ngoma, sijui nani katoa ngoma. Kwa hiyo anasema kwamba wanamuogopa Ali. Sasa huo ndio ule uchonganishi ambao Diamond alikuwa akiuzungumzia kwamba wamezidi kuchonganishana sana, wanachonganisha mno. Sasa hichi ambacho amekiandika Simba na yale ambayo ameendelea kwa Mange Kimambi, lakini tukirejea katika kile alichojibu Harmonize, comment yako iko wapi katika hili? Kwa sababu Insta imepamba moto, mambo yamekuwa mengi, kila mmoja anazungumza jamani. Ila jamani, Harmonize amejua kuna nini kwenye wimbo wake. Da, eti anataka kumtoa mtu out, ajiandae. Leo nataka kukutoa. Achana nayo hayo mambo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.